Karibu sana katika sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian, anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 24 tuliishia pale ambapo Lucy alikuwa ameanza kubadilika. Alikuwa anamdharau sana David. Lengo lilikuwa David amchoke waachane ili Lucy arudi kwa Bernard. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 25. Nimelichagua jina la Precious maana mtoto huyu atakuwa ni wa thamani mno kwetu na atakuwa amefungua njia kwa wengine watakaomfuata nyuma yake. Kwa hivyo mama, kama mtoto wetu wa kwanza atakuwa ni wa kike, basi Precious ndio jina pekee ambalo ningependa apewe. Sasa mimi natabiri kwamba wa kwanza atakuwa ni wa kiume na sio wa kike kama ambavyo nawaza wewe. Hayo ni mawazo yako mama, lakini mimi najua wa kwanza atakuwa ni wa kike tu, maana Mungu wangu alishawasiliana na mimi muda mrefu tu. Yaani naomba Mungu sana wanangu asije kuwa na akili kama zako hizo Bernard. Ilikuwa ni ndoto ambayo ilimjia Lucy wakati akiwa amelala usiku. Aliposhtuka tu akajikuta akitabasamu na kulishika tumbo lake huku akiwa analitaja jina la Precious, kwa sababu lile ndilo lilikuwa ni jina lilokuwa anapenda sana Bernard apewe mtoto wake wa kwanza endapo atakuwa ni wa kike. Ilikuwa ni ndoto anaota Lucy. Alikuwa anaota ndoto ile Lucy. Hakika yalikuwa ni maisha yaliyojaa furaha sana. Yalikuwa yamejaa raha ambayo kwa wakati ule Lucy alikuwa ameyakumbuka mno. Alikuwa anakumbuka maisha yake na Bernard. Nikiwa ni siku nyingine, majira ya asubuhi, Baba Lucy akiwa njiani kuelekea katika mihangaiko yake ya kila siku, maana kwa wakati ule hali yake ilionekana kutengamaa. Baba Lucy akiwa anaelekea katika mihangaiko yake ya kila siku, kwa sababu kwa wakati ule hali yake ilionekana kutengamaa kidogo. Mara akahisi kupata maumivu ya ghafla kichwani. Alihisi kuumwa mzee Renard. Alikuwa amehisi kupata maumivu ya ghafla kichwani, na kadri alivyokuwa anazidi kutembea ndivyo hali ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya kwake, na baada ya hatua chache akajikuta mwili wote ukiishiwa nguvu na kuanguka chini. Alianguka tu barabarani. Alikuwa amezidiwa mzee Renard barabarani na kuanguka tu, na kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya wazi, baadhi ya watu waliokuwepo karibu na eneo lile wakaweza kukusanyika mahali pale alipokuwa ameanguka kuona kama wanaweza kufanya msaada wowote. Walikuwa wamekusanyika pale watu. Na uzuri katika kusanyiko lile, mmoja kati ya watu waliokuwepo pale alikuwa ni Bernard, ambaye naye kwa nyakati zile alikuwa anaelekea sokoni kwa ajili ya kununua mizigo yake ya kibiashara. Alikuwepo pia Bernard pale njiani. Alishtuka sana Bernard, na ilikuwa ni mara baada ya kutupa macho yake na kumuona mtu aliyeanguka pale chini alikuwa ni mzee Renard. Alishtuka sana Bernard, na pamoja na haraka aliyokuwa nayo, lakini Bernard akaona msaada wake unahitajika sana mahala pale, na ukizingatia kwamba yule ni mtu aliyekuwa anamfahamu kabisa, aliona ni vyema amsaidie. Mzee Renard pale alipokuwa ameanguka, alikuwa hatikisiki wala kufumbua macho. Ikambidi Bernard awaambie watu kwamba yule mtu alikuwa anamfahamu, na wakasaidiana pia kumchukua na kumkimbiza hospitali haraka iwezekanavyo. Walimkimbiza hospitali. Hali ya kiafya aliyokuwa nayo mzee Renard ilikuwa sio nzuri kabisa, na mara baada ya kupelekwa hospitali moja kwa moja kaingizwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya mno. Aliingizwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Gharama za matibabu pamoja na dawa ambazo zilikuwa zinahitajika kwa wakati ule kwa ajili ya kuanza tiba dhidi ya mzee Renard, zote Bernard aliweza kuzilipa na akawaomba sana madaktari wajitahidi kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya kuokoa maisha ya mzee Renard. Aliweza kulipa pesa Bernard. Mara baada ya kuweza kumfikisha hospitali na kulipa gharama zote za awali za matibabu, Bernard akachukua mawasiliano ya nyumbani kwa mzee Renard na kisha akampatia daktari ili aweze kuwataarifu juu ya hali aliyokuwa nayo mzee Renard.
Aliweza kuwapa namba za Mama Lucy pamoja na Lucy. Mara baada ya kuweza kukamilisha yale yote, ndipo akaondoka pale hospitali. Lakini alikuwa anamsihi na kumwomba sana daktari kwamba familia ya Baba Lucy itakapofika pale hospitali, basi asiweze kabisa kuwaeleza kwamba yeye ndiye aliyetoa msaada ule. Alikataa, alisema siwaeleze. Mara baada ya kupata taarifa zile, ilichukua muda mfupi sana familia kuweza kufika pale hospitali, na wa kwanza kabisa kufika pale hospitali alikuwa ni Mama Lucy na kisha Lucy akafuata. Wote waliweza kufika pale kwa ajili ya kumuona baba yao Lucy pamoja na Mama Lucy. Wote walifika pale, na taarifa ya daktari ilionyesha kwamba presha pamoja na sukari ilikuwa imepanda mno, na ndio maana mzee Renard alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Itamchukua muda mfupi tu kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida, kwa hivyo msiwe na mashaka yoyote. Lakini zaidi tumshukuru yule kijana aliyemwaisha hapa na kulipia gharama zote za awali. Lakini kama angecheleweshwa kidogo tu, nafikiri kwa sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari nyingine kabisa mahali hapa. Yalikuwa ni maneno ya daktari ambapo alikuwa akiwajuza Lucy pamoja na mama yake kuhusiana na hali ya mzee Renard. Yalikuwa anawajuza vile, lakini pia daktari hakuacha kumshukuru Bernard kwa msaada aliyokuwa ameufanya kwa kumwaisha mgonjwa pale hospitali. Alikuwa amemshukuru sana. Lakini cha kusikitisha, mara baada ya kupokea taarifa ile kuhusiana na hali ya mumewe, Mama Lucy akaona atumie fursa ile kuweza kumchafua zaidi Bernard ili amfanye binti yake azidi kumchukia zaidi. Akaona ni fursa pia kumchafua zaidi Bernard. Mama Lucy alikuwa na roho ya ajabu sana dhidi ya Bernard. Haya yote mpaka mume wangu akawa hivi ni kwa sababu ya huyo Bernard. Bernard, mama, Bernard anahusiana nini tena na ugonjwa wa baba? Aliuliza Lucy kwa mshangao mkubwa sana. Jana jioni alikuja nyumbani huku akiwa amelewa sana na akaanza kututukana mimi pamoja na baba yako mpaka akafikia hatua ya kututishia maisha yetu. Hasira zikamshika mno baba yako, na kama unavyojua afya yake ilivyo, akajikuta presha pamoja na sukari vikianza kumsumbua. Na uzuri kwa jana dawa zake zilikuwepo, ziliweza kumsaidia, lakini kwa leo hali ndo kama hivi ambayo unaiona. Alizungumza Mama Lucy akimueleza Lucy kwamba chanzo cha baba yao kuumwa ilikuwa ni kwa sababu ya Bernard kwenda kuwatukana nyumbani. Alikuwa anaogopa Mama Lucy. Hata mara baada ya kutoka hospitali, jambo lile ambalo alikuwa ameelekezwa Lucy na mama yake lilimsikitisha sana, na akaona ni vyema mfuate Bernard na kuzungumza naye ili aweze kumuuliza ni kwa nini ameamua kufanya kitendo kibaya kama vile. Aliamua mfuate aweze kumuuliza, aliamua mfuate. Waliweza kukutana, na kitu cha kwanza ambacho Lucy alitaka kukifahamu kutoka kwa Bernard ilikuwa ni kama ni kweli alikuwa anakunywa pombe, kwa sababu ni miaka mingi tangu amfahamu Bernard. Alikuwa hajawahi kabisa kumshuhudia akinywa pombe. Alikuwa anahitaji kwanza kumuuliza kama ni lini ameanza kunywa pombe. Naweza kukuuliza swali Bernard? Alizungumza Lucy na kumuuliza Bernard mara baada ya kusalimiana. Bila shaka yote ile Lucy, wewe niulize tu. Hivi unatumia pombe Bernard? Au umeshawahi kutumia kilevi chochote? Lilikuwa ni swali lililomshangaza sana Bernard, na alikuwa anajiuliza ni kwa nini Lucy amemuuliza swali kama lile. Alikuwa anajiuliza tu Bernard kwa nini Lucy amemuuliza swali kama lile. Nadhani hata wewe Lucy unafahamu jinsi mimi nilivyo kuhusiana na pombe. Lakini kiukweli katika maisha yangu nakumbuka ni siku moja tu ambayo niliteleza na kujikuta nikiingia katika ulevi. Nilijutia sana siku ile, na sitamani kabisa kitu kama kile kijirudie katika maisha yangu. Na hiyo pombe ndio ulikunywa kwa ajili ya kwenda kuwatukana wazazi wangu nyumbani? Aliuliza Lucy na kuzidi kumshangaza Bernard kutokana na maswali aliyokuwa anamuuliza. Alikuwa anashangaa tu Bernard. Alikuwa anashangaa tu Bernard. Lucy, mbona nashindwa kukuelewa? Kwa nini unaniuliza maswali kama hayo? Ilimbidi Lucy aweze kuchukua nafasi ile kumsimulia Bernard kila kitu juu ya yale yote aliyokuwa amemwambia mama yake. Alianza kumsimulia kila kitu ambacho alielezwa na mama yake Habari zile za yeye kuambiwa kwamba alikwenda nyumbani kwa wazazi wa Lucy na kuwatukana zilimshangaza sana na zikamuumiza sana Bernard, kwa sababu zilikuwa ni habari zisizokuwa na ukweli wowote ndani yake, na yeye hakuwahi kabisa kufanya kitendo kama kile. Aliumia sana Bernard. Lucy, nadhani unaona hali halisi iliyokuwepo sasa kati yangu mimi pamoja na wazazi wako. Kwa hivyo lolote lile wanaweza kukuambia ili mradi tu wewe unichukie mimi na tusiwe na ukaribu wowote. Lakini pia naomba nikufahamishe kwamba siku ya leo asubuhi mimi ndiyo nilimchukua baba yako na kumkimbiza hospitali baada ya kumuona ameanguka barabarani. Mimi ndiye niliyempeleka hospitali. Alizungumza Bernard na kuamua kumjulisha Lucy kwamba yeye ndiye aliyetoa msaada wa kumfikisha hospitali mzee Renard, na aliamua kumjulisha vile kwa lengo la kumthibitishia kwamba yeye hakutenda ubaya wowote katika familia yake. Alikuwa anamthibitishia vile. Aliamua kumweleza yote juu ya hali aliyokuwa nayo mzee Renard pamoja na harakati zote alizoweza kuzifanya mpaka anaweza kumfikisha hospitali. Hali ile ikamfanya Lucy kuamini kwamba yale yote aliyokuwa ameelezwa na mama yake hayana ukweli wowote, kwa sababu hata yeye pia tangu awali alikuwa anahisi kabisa kwa jinsi anavyomfahamu Bernard asingeweza kabisa kufanya kitendo kama kile, asingeweza kabisa. Mara baada ya miezi mitatu kupita, tayari muda wa kujifungua kwake ulishawadia, kwa sababu miezi 9 ilikuwa imeshakamilika na Lucy alifanikiwa kujifungua mtoto mwenye jinsia ya kike. Furaha ilikuwa ni kubwa sana kwa David kwa Lucy wake kuweza kujifungua salama, na kwa bahati mbaya mpaka muda ule alikuwa hatambui kabisa lolote kama mtoto yule aliyezaliwa sio damu yake. David alikuwa hajui kabisa vile. Aliweza kuandaa sherehe kubwa na ya kifahari sana, na hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kumpongeza Lucy pamoja na kumkaribisha mtoto wake mpya duniani. Aliamua kuandaa sherehe kubwa sana David. Maandalizi na mapokezi yale makubwa ambayo aliweza kuiandaa David yalizidi kumwogopesha sana Lucy. Alikuwa amebaki njia panda na kutafakari sana kwamba siku ambayo David atagundua kwamba mtoto yule sio wa kwake, ni hatua gani ambayo ataichukua. Alikuwa anawaza sana Lucy. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 26 ndani ya Thamani ya Fukara.